Usiku wa kuamkia leo, afisi za IEBC ziligeuzwa na kuwa jumba la sarakasi pale mwanasiasa mkereketwa Mary Wambui pamoja na Rachel Shebesh walipodinda kuondoka katika afisi hizo hadi pale tume hiyo itakapomtangaza kama mwaniaji wa kipekee wa kiti cha ubunge cha Othaya kupitia tiketi ya TNA.
The one who entered the computer and removed Mary Wambui and put some funny man who does not know how to fight wars except by using money.
Kwingineko mjini Mombasa, mgombeaji kiti cha ugavana Suleiman Shahbal huenda akajipata kurushwa nje kwa tuhuma za kujisajili katika vyama viwili. Katika orodha ya wagombeaji 804 iliyowasilishwa kwa tume ya IEBC na chama cha UDF tarehe 21 Januari, jina la Suleiman Shahbal limeorodheshwa kama nambari 384 kama mgombeaji wa kiti cha ugavana Mombasa kupitia UDF. Hii ni licha ya kwamba siku ya Jumamosi Suleiman Shahbal alikihama chama hicho na kujiunga na chama cha Wiper, hivyo basi kuonekana kuenda kinyume na matakwa ya IEBC.
Tulianza na ODM pamoja, lakini mnajua nyote kwa wakorofi ndio walituletea shida huko.
Kwa sasa Suleiman Shahbal amesajiliwa ndani ya vyama viwili kama mgombezi wa kiti cha ugavana, hali ambayo inazua shauku kuhusiana na hatima yake ya ugombezi. Mwanachama mmoja wa UDF Kelvin Kwena tayari ameandikia tume ya IEBC kuhusiana na suala hili, akitaka hatua za dharura kuchukuliwa. Huku hayo yakijiri, Titus Omondi Sidi, msaidizi wa mgombeaji kiti cha ugavana mkoa wa Pwani Suleiman Shahbal, alifumaniwa na maafisa wa Flying Squad usiku wa kuamkia leo na kufikishwa mahakamani kwa tuhuma za kutaka kugushi stakabadhi za aliyekuwa mbunge wa Kisauni Hassan Ali Joho. Inadaiwa kuwa Titus Omondi Sidi pamoja na wengine walitengeza vyeti bandia vya shule ya upili ya Serani alikosomea Hassan Joho, nambari ya usajili 16032, ambayo ingetumika kumharibia jina katika kampeni zake. Titus Omondi Sidi aliachiliwa kwa dhamana ya shilingi 50,000 huku akitakiwa kuripoti kwa maafisa husika siku mbili kwa wiki. Kesi yake itaendelea Machi 6. Mohammed Ali, KTN Leo.